King Defi, uko vizuri?
Ndio. Ya sana.
Friji bovu lipo la kutosha?
Ah, sana.
E bana, tumekufata baada ya kusikia taarifa ni nyingi kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, dirisha kubwa la usajili.
Ndio.
Tujuze bila kupoteza muda, kunani na mambo anasemaje ndani ya klabu hiyo kwenye dirisha kubwa la usajili?
E bana, Simba wana wachezaji wengi ambao wanahusishwa, lakini kwa sasa leo nataka nikupe mmoja.
Yes. Okay.
Nikupe mmoja wawili, mmoja.
Nipe wawili bwana.
Ah, wawili. Basi naanza na mmoja.
Wawili.
Mmoja kwanza ni of course kutoka Al Hilal Omdurman.
Okay.
Najua Al Hilal wachezaji wengi wanataka kuondoka pale.
Yeah.
Lakini hata kocha pia Florence Ibenge naye anaondoka pale kwa sababu amebakiza siku 10 kusalia kwenye kikosi cha timu ya Al Hilal Omdurman, mkataba wake unaenda kuisha.
Yeah.
Kwa hiyo Florence Ibenge alikuwepo hapa mjini na wamefanya vikao na Azam FC na as soon as possible ataenda kutangazwa kuwa kocha mkuu wa Azam FC.
Okay.
Flore Ibenge, anaitwa Jean Florence Ibenge.
Ibenge.
Sasa on top of that, ukiachana na Ibenge, wachezaji ambao wengi hawatamani kubaki Al Hilal Omdurman ni pamoja na Jean Claude Girumugisha.
Yeah.
Jean Claude Girumugisha huyu ni raia wa Burundi, bwana mdogo huyu ambaye amecheza timu ya taifa ya Burundi, lakini pia amecheza timu za vijana before, hajaenda kwenye timu kubwa. Lakini amepita Vita O, amecheza maeneo tofauti tofauti, amecheza Aigle Noir na maeneo tofauti tofauti.
Yeah.
Lakini ni mchezaji mwenye kipaji.
Okay.
Kijana mwenye umri wa miaka 20, bwana mdogo kabisa. Ana uwezo mkubwa sana. Tumemshuhudia kwenye michuano ya CAF Champions League, kwenye kundi moja na Yanga, uliona balaa lake, kundi la Yanga, kundi la MC Alger, kundi la TP la Mazembe, uliona balaa lake.
Yeah. Yes.
Alikuwa anapata nafasi ya kutokea kipindi cha pili na alikuwa anaonyesha uwezo. Ni winga ambaye anapenda zaidi kuingia kukati in, lakini pia kuna wakati unaweza ukamtumia kama namba 9 na akakuofa pia.
Okay.
Anapenda kupiga nje ya 18, ana hatari hasa akiwa anaingia kwenye box la mpinzani, ni yuko more flexible. Kwa hiyo Simba ameanza mazungumzo naye. Kwanza Yanga ndio waliotuma ofa ya kwanza Yanga Afrika. Yaani Yanga walikuwa wa kwanza kufungua mazungumzo na Jean Claude Girumugisha kupitia kwa viongozi wake, kwa maana management ya Girumugisha, lakini pesa ambayo Yanga walitajiwa hawakurudi hadi leo.
Yeah. Girumugisha. Okay. Akumbe Yanga hawakurudi kabisa baada ya kutajua fedha.
Hawakurudi tena.
Okay.
Yanga sasa hivi hataki kutumia pesa. Hataki kutumia sana pesa. Sababu ukiangalia engineer anaingia kwenye uchaguzi, mambo ni mengi. Sasa hivi Yanga wao bajeti yao hawataki kutumia bajeti kubwa sana kwenye usajili.
Okay.
Ukitaka kujua hilo nitakuja kesho kukupa list ya wachezaji wanaoenda Yanga. Ni wachezaji nitakupa.
Ah, okay. Sawa, nitaifuata hiyo.
Wanawapakua. Yaani wanaenda kuwapakua.
Inasemekana wanachukua wachezaji wao walihifadhi.
Wanachukua wachezaji wao waliohifadhi. Kwa hiyo ndio hivyo. Wote utaelewa sasa.
Ndio.
Na sio kwamba wanachukua wachezaji wabaya, wanachukua top players kuliko waliohifadhi.
Yes.
Kwa hiyo hawataki kutumia pesa nyingi.
Okay.
Wao walipopewa tu hiyo ya Girumugisha hawakurudi. Simba walipopewa ofa wakarudi mara ya pili. Mpaka sasa hivi Simba ndio wako katika mazungumzo mazuri na agent wa Jean Claude Girumugisha, na ofa yake inagonga bilioni 1 unajua.
Ndio.
Lakini Simba wanasema wako tayari kupeleka milioni 800 pale. Halafu nyingine watapeleka kidogo kidogo. Kwa hiyo mchezaji mimi nilikuwa nazungumza na wakala wake, alikuwa hapa mjini.
Okay.
Na wiki ijayo pia ataingia.
Ndio.
Akaniambia mimi nakumegea tu. Huyu mchezaji mwenyewe anaitaka Simba.
Ah.
Jean Claude Girumugisha anataka Simba kutokana na project zao na Fadlu Davids anamhitaji kwa sababu umri wake. Lakini kwenye safu ya ushambuliaji ataenda kuongezea kitu kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Lakini ni kijana mdogo lakini talented, alafu ni experienced player. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Simba wanamnyatia, na pia wamepeleka project mezani kwamba wanataka wampe mkataba mkubwa wa miaka 4. Miaka 4.
Minne. Okay.
Miaka 4 ndani yake ambapo kuna kipengele cha kuuzwa endapo kuna timu itakuja ikiwa too serious, kwa sababu Simba wanashiriki michuano ya kimataifa na sasa hivi ukiangalia kwenye ranki wako nafasi ya 5. Kwa hiyo wamepanda. Na kingine, kwa nini wachezaji wanakimbia hawataki kubaki Al Hilal Omdurman kwa sasa? Sababu kwanza hawapati ile atmosphere ya mashabiki halisi.
Okay.
Ligi Sudan kule kuna heka heka. Hali ya usalama sio mzuri. Kwa hiyo wameenda Mauritania.
Yeah.
Kule Mauritania wamepata mashabiki ambao sio wa kwao, lakini pia hata uwanja wa wajazi hawana yale mapenzi yale kwa wachezaji wao.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia ligi pia ya Mauritania haina ushindani, alafu hazionyeshwi pia. Kwa hiyo wachezaji kama kina Jean Claude Girumugisha hawaonekani, unakuja kuwaona kwenye CAF Champions League ambapo ndio michuano inaonyeshwa.
Yes.
Kwa hiyo that's one of the factors ambazo wachezaji wanataka kukimbia pale. Leo Sijipoku yuko Singida.
Yeah.
Kwa nini yuko Singida? Kwa sababu pia ligi ya kule Mauritania haina mvuto, haionyeshwi, pia haina ushindani.
Okay.
Watu wameshinda, wamechukua ubingwa, wameenda tu pale msimu mmoja. Haya, anaenda pale Simba kwa sababu gani? Kwa sababu anajua ataonekana. Lakini Simba inamgarantii zaidi kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa, kufika robo finali as usual, Imeshakuwa common sasa kufika nusu finali na finali pia wamefika. Kwa hiyo anajua kwamba anapocheza Simba yeye Jean Claude Girumugisha atajitangaza na ataenda mbali zaidi, tofauti na kule ambako yuko mafichoni.
Yeah.
Sawa, analipwa mshahara mkubwa na mambo kama hayo, lakini je, ataonekana vipi?
Yeah.
Na pale ndani ya Simba wako tayari kumpa milioni 35 hadi 40. Wapo tayari kumpa mshahara huo.
Kwa mwezi.
Kwa sababu kama Faisal wamesema 50 ipo, why Girumugisha washindwa?
Okay.
Haki kwangu mimi ukiniambia major signing kwa Simba kwa dirisha kubwa, kama watasajili sana, sababu kuna wachezaji wengi wanatajwa, si ndio? Alafu wakasajili sana, Jean Claude Girumugisha inaweza ikawa ndo major signing kwa Simba kwa sababu ni talented player, mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana, kipaji cha hali ya juu sana, na atawasaidia.
Okay. Ndio.
Mwingine ni Issa Fofana wa Al Hilal Omdurman. Huyu ni goalkeeper huyu kutoka Ivory Coast, ana miaka 21.
Okay.
Naye anahusishwa na Simba kwa sababu anaenda kumaliza mkataba wake Juni 30 ndani ya Al Hilal Omdurman. Nakupa vitu vizito wewe.
Okay. Yes.
Kile chuma kinatakiwa kiende pale Simba mara baada ya mvutano. Baadhi ya viongozi hawamtaki Kamara, viongozi wengine wanamtaka Kamara. Wanataka wamwache, unajua. Walimpa mkataba wa mwaka mmoja ndio.
Musa Pimpin Kamara.
Sababu Ayub lakini aliumia ndio akamwona.
Sababu za kutaka kuachwa Musa Pimpin Kamara ni zipi, David?
Inaonekana ni ego, jeuri, maelewano baina yake na benchi la ufundi. Kwa maana hata akishauriwa ashauriki.
Okay.
Kwa maana mimi tayari nimeshafika.
Yeah.
Na yote nini wajua, kwa sababu alipofika mara ya kwanza mwanzoni tu pale akawaka, akaonyesha ubora wake na akaweka watu benchi. Kwa hiyo ina mafanikio na mchanganyo. Lakini ni goalkeeper mzuri sana.
Yeah.
Sasa Simba wanaangalia uwezekano wa kumbakisha Kamara. Nimeona jana jioni nimeambiwa Simba wamemwandalia mkataba wa miaka 2 wakiamini kwamba Kamara ukimwachia kwa sasa, hata ukimchukua huyo Issa Fofana kuja kuadopt ya mazingira na atmosphere inaweza ikachukua muda, tofauti na Kamara ambaye anaadopt haraka zaidi.
Ameshazoea mazingira. Okay.
Kinachotakiwa labda ni kukaa naye chini, kumshauri bana, 1 2 3 4 5, nafikiri anaweza akatulia, lakini Simba bado ana plan kumpata Issa Fofana. Sasa utajiuliza Kamara akitoka labda ndo aingie Issa Fofana, kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba vipi bana
Yeah. Maua.
ambao amepita ndo anachanganyikiwaga, kumbe hujaacha kuchanganyikiwa kaka.
Sasa tunatazama tu lakini.
Mashaallah. Kwa hiyo Issa Fofana inategemea Kamara akitoka.
Ndio.
Kamara akitoka Fofana ataingia. Ila Kamara huo mkataba ambao nasema ukiongezwa Fofana anaweza asiwe.
Akibaki.
Sasa hawezi akawa na magolikipa wawili wa kigeni. Yeah.
Bwana, huo ndio usajili wa Simba. Lakini kama zote zitafanyika hizo, kwa maana ya Fofana pamoja na Jean Girumugisha, kwako ni usajili wa asilimia ngapi utawapatia Simba kati ya 1 ya 10?
Sasa sajili ni nyingi sana. Na naweza nikasema asilimia katika 10 ya 1 ya 10 naweza nikawapa 8 ya 10 kwa sababu watakuwa wamepata ile cream ya wachezaji ambayo inaweza kuwafikisha mbali sana kimataifa.
Na msimu ujao Simba huenda ikafanya vizuri sana.
Sana, kwa sababu wakimpata huyo, kuna wachezaji wengine ambao nitakupa list yao kesho. Naona Simba anaweza akawa moja ya timu tishio katika michuano ya kimataifa hasa kwa upande wa CAF Champions League.
Bana, nini cha kumalizia David?
Bana, cha kumalizia tu ni kwamba endelea kusubscribe, like, comment, share. Waambie watu bana, hapa ndani ya Kings Media ndo kwanza moto unawaka, sababu friji bovu sasa linaanza kutema madini.
Kings Media. Yes.
Friji lipo sasa hivi, alisafiri tena.
Yeah, na sisi hapa tunakiwasha.
Sisafiri tena.
Yeah. Bana, mimi nikushukuru kaka. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.